Moja kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya utalii na utamaduni. Simiyu, katika kuendeleza tunu za taifa ikiwemo suala la utalii na mambo ya utamaduni, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imezindua tamasha la utalii na utamaduni kwa mikoa ya kanda ya Ziwa linalofanyika mkoa wa Simiyu kwa lengo la kuhamasisha shughuli za utalii nchini. Tamasha hili linalolenga kuchochea shughuli mbalimbali za kiutalii na kukuza mila na desturi za Kitanzania linawaleta pamoja watalii wa kutoka ndani na nje ya nchi watakaozuru na kujionea shughuli mbalimbali za utalii katika hifadhi na mapori ya nchi. Hii ni runinga ya STV. Tamasha hilo lililoandaliwa na taasisi ya Kilimanjaro One Travel and Tours limefanyika katika viwanja vya CCM mjini Bariadi mkoa wa Simiyu, ambapo watalii mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamewasili kwa ajili ya kuona utamaduni wa Mtanzania na fursa za utalii katika hifadhi za taifa na mapori. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dastani Kitandula akizindua tamasha hilo amesema sekta ya utalii Tanzania imeendelea kuimarika kutokana na uwapo wa tamaduni zinazovutia watalii.
Tunazungumzia tamaduni zetu ambazo tukizienzi zinakuwa ni sehemu ya kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya utalii. Lakini vile vile kuonyesha vile vile jinsi tamaduni hizi tunavyoziweza kuzitumia kama kichocheo katika kukuza utalii. Kama mnavyofahamu, sekta yetu ya utalii kwa sasa ndio sekta inayoongoza katika kuingiza fedha za kigeni kwa taifa letu. Utamaduni ni bidhaa adhimu sana, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa hatujauweka kibiashara zaidi. Jitihada hizi unazoziona sasa ndio tunaelekea huko kwenye kuyafanya mazao haya ya utamaduni wa mila na utalii wa utamaduni na mila zetu uweze kuchangia kwenye mfumo mzima wa utalii wetu. Kama unavyofahamu, mtazamo kwenye sekta yetu ya utalii mara nyingi imekuwa ni utalii wa wanyama na mbuga zetu. Lakini yako mazao mengine ambayo hatujayatumia vizuri zaidi. Sasa jitihada ya serikali ya awamu ya sita ni kuona haya mazao mengine yote, utalii wa misitu, utalii wa utamaduni, utalii wa fukwe, utalii wa mapango na kadhalika na kadhalika, tuweze kuuibua ili sasa uweze kuwa sehemu moja ya huo utalii wote tuliokuwa tumeuzoea.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Kilimanjaro One Travel and Tours, Christina Jengo, amesema tamasha hilo limefungua mlango wa utalii na masuala ya utamaduni kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, na tayari watalii kutoka ndani na nje ya nchi wameshaanza kuwasili katika tamasha hilo.
Nipende kuwashukuru sana. Tamasha letu hili la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa tumelenga zaidi kutangaza na kukuza utamaduni wa Watanzania, hasa utamaduni wa Wasukuma, watu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu katika pitapita zetu tumeona kwamba wenzetu wa kabila la Kisukuma wanaenzi sana utamaduni wao. Wanasherekea mavuno, kwa hiyo huwa wanasherekea kwa kucheza ngoma, utamaduni ambao mikoa mingine ama kabila nyingine hawana hizo tamaduni. Kwa hiyo tukaona sasa tuanze na ndugu zetu wa Kisukuma, tuwaonyeshe jamii ya Watanzania kwamba tunatakiwa tuenzi utamaduni wetu. Kwa hiyo aliyoko Lindi, aliyoko Mtwara, aliyoko Songea, aliyoko Kilimanjaro, Arusha, ajue kwamba pale alipo kuna utamaduni wake. Kwa hiyo anatakiwa auonyeshe kwa watu, autangaze kwa watu, watu waujue, ambao utamaduni ni kwa sababu tunatakiwa kuurithisha kizazi baada ya kizazi. Tusipowarithisha watoto wetu, baada ya muda utamaduni wetu unakuwa umepotea. Kwa sasa, kwa mfano hii la leo tu Tuna wageni kutoka Kenya, Uganda na Rwanda. Baadaye tutakuja sasa kufanya kwa wiki nzima, manake kuna baadhi ya vitu ilibidi tupunguze kwanza, kama mbio za baiskeli ilibidi tuziache kwanza.
Afisa utamaduni mwandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Magesa Nyambeho, amewaomba watalii kutoka mataifa mbalimbali kuendelea kuja Tanzania ili wanufaike na huduma za utalii ukiwemo utalii wa masuala ya mila na tamaduni zinazolindwa nchini.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba masuala ya utamaduni sasa yanakwenda kuenziwa na kuendelezwa. Kitu tunachokiona hapa ambacho kampuni hii imekifanya Kilimanjaro One ni ushirikiano moja kwa moja na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hawa ni wadau muhimu sana, na kupitia hawa tuna imani kwamba mambo ya utamaduni sasa kule yalikokuwa tunayatoa, baada yake tunayafanya yawe ni ya thamani na yawe ni bidhaa ili kuweza kutoa fursa ya ajira, hatimaye kukuza pato la taifa. Kwa hiyo bajeti ni nzuri na tuna imani shughuli hizi zitakwenda kufanyika vizuri sana. Na kwa taarifa pia ni kwamba kwa mwaka huu mwezi wa 7, tarehe 20 mpaka tarehe 27 mkoani Ruvuma tutakwenda kuwa tuna tamasha kubwa la tatu la kitaifa ambalo kitaifa litafanyika mkoani Ruvuma, na tamasha hili limeanza tangu, hili ni tamasha la tatu tangu tumelianza. Lengo kubwa ni baada ya kuona utamaduni sasa hivi ni fursa, ni bidhaa. Sasa kama ni fursa, ni bidhaa, kuna namna kama serikali tunahitaji kuweka jitihada kwa wadau wote wa utamaduni na sanaa nchini kuhakikisha mambo haya yanakuwa ni masuala muhimu na nyeti sana. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Wito kwa Watanzania tupende tamaduni zetu, lakini pia mwisho wa siku tuzione ni fursa kama awali alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.